Nambari 4 inatokea kwenye gazeti la Habari Leo Juma Alhamisi ya leo. CD imekula kanda.
Umehariri juu kwa juu, wewe si mhariri.
Sasa habari hii inasema TAMISEMI yaonya ma-RC kusubiri fedha za vyoo. Unajua hii ni wiki ya maadhimisho ya vyoo choo duniani. Wiki ya tatu ya kila wiki ya tatu ya mwezi Novemba inakuwa ni maadhimisho ya vyoo na inaanza siku ya wababa.
Ah.
Ndio alituharibia. Bila shaka aliyetengeneza ile siku ya wababa, ile siku ya wanaume atakuwa ni mwanamke.
Mm. Mm. Si mlikuwa mna celebrate last weekend.
Atakuwa ni mwanamke ambaye alitendwa. Huwezi ukaweka siku ya wanaume siku moja na siku ya choo.
Kwa hiyo mnataka kuandamana au?
Ah, no, hatukubaliana nayo, no, no.
Hapana, unajua lakini unajua hiyo ina maana. Kwa maoni yangu ina maana hiyo.
Kwamba wanaume ni choo.
Wanaume tunapenda vyoo, tunapenda vyoo.
Twende kwenye story ya tatu.
Story namba 3.
Story nambari 3, sisi ni people. Nusu ya wanaume wenye umri wa kuoa bado hawajaoa na hawana mpango. Bado tupo tupo sana.
Ndio.
Kumekucha.
Nusu ya wanaume wenye umri wa kuoa bado hawajaoa na hawana mpango.
Hivi
Gazeti la Mwananchi ukurasa wa 3.
Mbona
kwani umri wa kuoa ni miaka mingapi? Wanasema, wameandika hapo ni miaka mingapi?
Umri wa kuoa ukianza kusumbua watoto wa watu.
DJ Ray Pro, mbona hii mada
Au unakosea bizi?
Sasa kuna watu wanaanza mapema sana.
ameishadadia sana?
Kama Ray kwa mfano, Ray unaweza kukuta labda pengine ameanza mapema, miaka 14 kaanza kusumbua watoto wa watu. Sasa unategemea nini? Ni kuanzia miaka 18 au 20.
Sasa 18, 20 inategemeana.
Sasa nikwambie hiyo 14 bizo unaoisema, kwa mfano kama sisi ukija huku upande wa pili kwenye maandiko unaambiwa hata hiyo 14 ikitokea kijana wako tayari ashaanza kusumbua sumbua kwa mujibu wako, muozeshe.
Sasa unakuta wakati watu hapa ofisini kwetu wanamuona Anatori ndo senior bachelor, nimueleze habari njema ni kwamba kuna watu wana miaka 65 na ndo kwanza wanatengeneza kamati ya harusi.
Ili uache kutenda dhambi.
Kwa hiyo tusipangiane.
Yeah, kabisa.
Ni kweli.
Mtaoa tu.
Alafu wakati wa Mungu ni sahihi
Mtaoa.
Lakini mhariri wewe waga ueleweki.
kuliko wakati wa binadamu.
Bizo niache.
Kuna wakati unakuja hapa una mshahara utimkeo.
Nimeoa mkoani Mwanza, mkoani Shinyanga sijaoa.
Sawa.
Mashine maalum ya VVU yazinduliwa. Hii ni ATM ya kupima virusi vya ukimwi. Ukipita kama unacho inalia tinti tinti tinti.
Wewe.
DJ Ray Pro.
Hauna fresh.
Wapi hiyo?
Iko Mbeya hii.
DJ Ray Pro.
Bongo hii.
Bongo hii mashine maalum ya VVU yazinduliwa. Yaani
Sasa hiyo njia watu sasa hawapiti.
wasiwasi wangu wataiba. Yaani wasiwasi wangu mashine kama hizi huwa zinaibiwa.